Kama ulipata nafasi ya kuwasikia hawa viongozi wawili wa klabu ya Yanga ambao walizungumza jana, kwa maana ya afisa habari na afisa mhamasishaji wao. Of course, sorry, sijapata vizuri cheo cha Haji, kwa hiyo sometimes anakuwa msemaji, sometimes anakuwa mhamasishaji, lakini whatever, nazungumza ni viongozi wawili wa klabu ya Yanga. Wao wanasema hawajapeleka malalamiko na walichokifanya jana sio malalamiko, walikuwa wanafanya tathmini yao, wanatoa tathmini yao ya mzunguko wa kwanza ambao tayari tumeshauingia, kwa maana timu kucheza michezo 15.
Na timu mbili tu ambazo zimecheza michezo 15.
Michezo mbili tayari tumeshaingia mzunguko na Simba ambao tayari tumeshaingia mzunguko wa 15, ambao hii raundi ya 15 ndio inahitimisha mzunguko wa kwanza wa ligi.
Mbeya Kwanza na yes, Mbeya Kwanza na Simba, yes.
Mzunguko wa pili utakuwa na michezo 15 mingine, jumla itakuwa 30, ligi itakuwa imemalizika. Kwa hiyo wao wanasema walikuja kufanya tathmini, kutoa tathmini ya hizi raundi 15 zilivyo wanavyozitazama kuelekea mzunguko wa pili. Wanaamini leo tumeona taarifa ya TFF na bodi ya ligi kwamba kuna semina imeandaliwa ya siku 3 kwa tarehe 15 ya waamuzi wa ligi kuu, si ndio? Kwa hiyo wanaamini kwa kuwa hichi kipindi kipo hapa cha mzunguko wa kwanza kuja mzunguko wa pili, kuna kipindi cha kufanya tathmini ya ligi ilivyokuwa mzunguko wa kwanza, basi wao wamekuja kutoa tathmini yao. Sasa labda pengine kwenye tathmini yao tunaona kuna malalamiko. Yaani unajua kwenye kufanya tathmini kila mtu ana uchaguzi wake wa maneno, ana uelewa wake wa mambo. Mnaweza mkaa mnaona jambo moja, mko watu wengi, lakini mkiambiwa mlifanya tathmini mkapishana kwenye uelewa mlivyolielewa, lakini pengine uchaguzi wenu wa maneno nitakayotumia mimi sio atakayotumia Jafar au atakayotumia Michael. Kwa hiyo nafikiri kwenye wao kufanya tathmini ndiko wanapoelekea kuona sasa kama kuna malalamiko, kuna labda kuna maneno ambayo yanatoka sio rafiki na nini, kuna pressure wanatengeneza, lakini kimsingi wao walikuwa wanafanya tathmini, kitu ambacho watu wengi wa football wamewapinga, of course wamekuwa tofauti na tathmini yao, ni kwamba viongozi hawa wa Yanga hawakujikita kuizungumzia ligi kwa ujumla, wao walijikita kuizungumzia Simba. Sijui kama unanielewa eh? Walikuwa wanafanya tathmini ya ligi kwa mzunguko wa kwanza, lakini sasa asilimia 90 ya hoja zao walikuwa hawazungumzii ligi, wanazungumzia Simba.
Wanaizungumzia klabu moja.
Of course, Simba ndio mshindani wake, of course kwenye title race anaweza chini hapo akawa ipo Azam, kwa maana ya timu ambazo tunaamini zenyewe ndio washindani wa ubingwa, si ndio? Sasa anaweza akawa anamzungumzia Simba kwa engo hiyo, lakini huwezi kumzungumzia waamuzi kwa kumchukua Simba peke yake, kwa sababu waamuzi hawa wanafanya haya makosa kwa michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wewe unafikiri mwamuzi anamsaidia mtu kupata haki ambayo sio sahihi ili kuja juu aweze kuchukua ubingwa, ilibidi uwe fair kukumbuka kwamba mwamuzi huyu pia wakati anamsaidia huyo mtu anaumiza mtu mwingine ambaye anaelekea kushuka daraja. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo wewe wakati una feel kwamba napata advantage au mwenzangu pia anashindana anapata advantage ya kunufaika na makosa ya mwamuzi, ilibidi ufikirie kwamba kuna wengine ambao wanaathirika na sasa wanaelekea kuteremka daraja. Kwa hiyo wangetoka hadharani, wangefanya tathmini ya ligi kama wameamua kuchukua engo ya waamuzi, wangewazungumzia waamuzi na mifano. Mfano ambao jana waliutoa hadharani ni kuwa na exactly number ya dakika ambazo Simba wamecheza kwenye zile dakika za nyongeza. Walikuwa na namba sahihi kabisa, wamepiga hesabu kwa mchezo huu waliongezewa 5, mchezo huu ngapi ngapi na kila kitu. Walikuja na namba, maana yake walifanya research michezo yote ya Simba. Lakini hatutibu tatizo kwa kutazama Simba waliongezewa dakika ngapi. Nani anajua mechi ya Geita na Biashara ziliongezwa dakika ngapi? Hawafuatilii. Kwa hiyo hatutibu tatizo, tutakuwa tulitibu hapo. Tutakuwa tumechagua tu upande mmoja na tunaacha msingi wote.
Upande mmoja ya
Kwa hiyo nafikiri Yanga kwa hiyo hoja ya Michael, Yanga walikuwa hawana haja ya kupeleka malalamiko bodi ya ligi au kupeleka TFF, kwa sababu wao walichokifanya sio malalamiko exactly, walikuwa hawamlalamiki mtu yoyote.
Kabisa.
Wao walikuwa na tathmini yao. Kwa tathmini yao sasa ndiko wamechukua hizo engo ambazo wanaamini ndio shida ya msingi kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi. Sasa wadau ndo baada ya kusikia tunasema hapana, hayo sio matatizo ya msingi ya mzunguko wa kwanza, hayo ni matatizo yenu nyie na mshindani wenu. Matatizo ya ligi ya msingi mzunguko wa kwanza tunayajua. Mimi leo nime-identify kitu kimoja, na of course umekuwa mjadala mkubwa sana, Nimesema wakati watu wengi wanapiga kelele na waamuzi kuhusu offside, kuhusu dakika za nyongeza, lakini kama mmefuatilia vizuri mechi za mzunguko wa kwanza, Michael, mtaungana na mimi kwamba kuna baadhi ya sheria hazitekelezwi wakati mchezo unaendelea na zinaonekana kabisa. Kwa mfano, kama unafuatilia mpira wa pigo la kona, kwenye ile kona, kile kiduara kidogo cha kona, asilimia kubwa wachezaji wanapiga kona mpira ukiwa nje ya kile kiduara.
Ziko wazi ya.
Anapanga anavyotaka yeye kwa wepesi wake.
Yaani anachukua mpira mchezaji anaweka nje ya kile kiduara
Anaweka nje
Yeah,
na kibendera yupo anamtazama, anapiga kona, wanafunga, hakuna ambaye anajali. Kwa hiyo wakati tunapiga kelele kuhusu waamuzi, tusipointi eneo ambalo sisi tutanufaika nalo, tupointi maeneo mengi kwa ajili ya maslahi ya mchezo wa mpira wa miguu.
ya mpira.
Sasa hivi kuna mpira ule wa kutoka, tunasema throw in, mpira ukitoka kwenye ule mstari wa pembeni, mpira ule wa touchline, touch, ukitoka mpira kule, si mpira unarushwa?
Mhm.
Yeah,
Sheria inasema mpira utoke wote, ndio mpira tuhesabika umetoka, si ndio?
ndio umetoka completely, yani wote
Utoke. Sio kwa asilimia kubwa, mpira utoke
wote
wote.
Wote 100%.
wote.
Zamani kwenye chaki pale mwamuzi anaamua tu
Hamna zamani, yani sheria haina zamani, mpira utoke wote, 100 wote.
Ne 100%.
Lakini kwenye ligi kufuatilia tena, hasa hizi timu kubwa zikicheza, mpira ukigusa tu kama tu sisi Mbeya City tunaenda kushambulia, kibendera umetoka huo, lakini kumbe mpira haukutoka wote.
Ah. Kibendera pa, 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 eh.
Kwa hiyo nikasema wakati waamuzi wanakwenda kwenye semina hii tarehe 15, tusiwapelekee pressure kwamba mnapendelea Simba, mnapendelea Yanga.
Mm.
Tuwaambie yale ambayo tunaona ni ya msingi kwenye ligi kwa ujumla,
Katika ligi kwa
bila
waweze kuboresha
ujumla ya.
kujali kwamba ni mechi ipi.
bila
Bila kujali katika mechi ipi.
Yani
mechi ipi, kwamba
Eh.
bila kujali kwamba ilikuwa ni mechi ipi.
shida, kuna shida hii, kuna shida hii. Sababu ukipoint offside ambayo amenufaika nayo labda tuseme Meddie Kagere, kuna offside wamefunga sio Mbeya Kwanza wapi huko, tusipo deny
Aha.
ya aina ile ile,
ile pia tutakuwa tumefuga tumetibu hapa afu kule tunaacha. Kwa hiyo tuzungumze mpira wote kwenye ligi tulivyoona mzunguko wa kwanza, michezo yote tuliyoiona, tuna kuna cha kuboresha ni hiki, ni hiki, ni hiki, ni hiki, then tukitoka pale sasa tukirudi mzunguko wa pili tunaanza mpira wetu na unabadilika. Kwa hiyo naamini hawa wazee wa Yanga kimsingi, mimi sasa kwenye hii hoja ya wazee wa Yanga, kwanza nimesikia hata aibu.
Ndio. Mm.
Mimi kwa mfano ningekuwa ndo mwandishi wa habari, nimeenda pale naweka maiki yangu pale, wakianza tu mambo yao ningezima, ningeondoka zangu. Sababu kimsingi hawana ambacho wanazungumza kinachokuja kusaidia mpira wetu. Mimi nawaheshimu sana wale wazee, lakini sioni kama kuna hoja ya msingi ambayo wameizungumza ina mlengo wa kusaidia mpira wetu.
Na
Yani wamekurupuka kwa kifupi.
Ni zile tu propaganda zao za hapa na pale, kuonekana pia wana majukumu kwenye klabu, wana shughuli wanafanya, lakini kimsingi hakuna cha maana ambacho, hakuna input yoyote positive ambayo wameiongeza leo tukasema kwamba hii hivi.
na eh.
Kwa mfano hawa wazee, huu muda ambao wameutumia leo kuja kufanya tathmini hiyo kwamba tunahisi Simba anapendelewa, kuna maelekezo na kila kitu, huu muda huu wangeutumia kwenda timu yao ya vijana wafanye mazoezi, timu yao ya vijana pale ambayo iko chini ya Mwinyi Zahera,
Mm. Ndio.
Chuo cha sheria.
chuo cha sheria pale, wangeutumia muda kwenda pale kuzungumza na wale vijana.
Mm.
Si kuna former players pale wapo wenye hao wazee.
kuhamasisha
Kuliko kusema kwamba si Simba wanapendelewa, lakini
Si Simba wangeutumia muda wakaenda wakachukua matatizo ya msingi ya ile timu wakawapelekea viongozi wao au wakatuletea waandishi wa habari tukayajua.
ndio. Mm.